Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Anza tena.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Amen.
Amena. Kama watu wanasema tusome kitabu fulani, uwe makini. Mtu akisema atakuwa anasoma kitabu ndani ya Biblia au ndani ya kanisa, yeye ndiye anasema atakuwa anasoma, yani au makini, yani aondoe usingizi kabisa. Otherwise utakuwa unapita tena, tunarudilia tunarudilia. Kama unaona unasema mimi nitakuwa nasoma kitabu, nitakuwa nasoma hapo, ni sawa kabisa, lakini make sure unaambatana na yale mhubiri anayasema. Otherwise mawazo yako yakiwa kingine, eneo ingine na mimi eneo ingine, tunakuja kuleta mambo ambayo hayapatani. Kwa hiyo umakini uwepo katika yule anayosoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu Kristo anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Tuangalie kidogo kati ya Musa na Yesu Kristo. Ukiangalia matendo mapigo aliyotoa Musa katika nchi ya Misri, miujiza aliyotenda Musa kugawa bahari ya Shamu, ukiangalia matendo hayo, kazi na mafundisho ya Musa, utazani Musa alienda deeper kushinda Yesu Kristo. Kwa sababu mtu kufika na kugawa hiyo, tuseme mfano, anagawa Ocean Pasifiki yote na watu milioni 5 ya wana wa Israeli au milioni 5 ya mitatu samani ya Australia yote inavuka wanaenda ng'ambo. Ukiangalia jinsi Musa alivyotenda kazi na sheria zake, utazani katika mafundisho ya Musa, Musa alienda deeper hata kushinda Yesu Kristo. Lakini unapokuja upande mwingine kuanza kuchunguza jinsi Yesu Kristo alivyofundisha, Yesu Kristo alileta mafundisho ambayo yako tres simple. Yesu Kristo alileta mifano ambayo yale sisi tunayatenda. Hakutaka kutuletea mifano ya mbinguni, eti mbinguni hivi hivi hivi. Alitaka kuleta mifano ambayo sisi tunaiona, tunaijua na tunaigusa. Tunaposema mkulima, tunajua mkulima ni mtu wa namna gani. Kila mtu anaelewa mkulima ni nani. Tunaposema mzabibu, kila mtu anaelewa mzabibu. Naweza kanywa juisi ya mzabibu, naweza kagusa mti wa mzabibu, naweza kagusa mkulima, naweza kaongea na mkulima. Analeta vile ambavyo sisi tunavijua. Yesu Kristo, mafundisho yanaonekana kama ya kawaida, lakini ni mafundisho yaliyogusa kila engo, kila level ya education. Wa uni anaelewa, wa high school anaelewa, wa primary school anaelewa mafundisho ya Yesu Kristo. Aligusa kila eneo. Yesu Kristo alienda deeper, deeper than Moses. Yaani alishuka kiundani kabisa kuelewesha jinsi ufalme wa Mungu unatakiwa kuwa. Akasema, baba yangu mimi ni mkulima na mimi ndiye mzabibu wa kweli. Mkulima ni mtu anayelima, na mzabibu ni pando lililopandwa ndani ya shamba la mkulima. Mimi ndimi mzabibu. Katika mfano huu au istiari hii fupi ya Yesu Kristo, Yesu anajielezea ama anajieleza mwenyewe kuwa mzabibu wa kweli na wale ambao wanafanyika kuwa wanafunzi wake kuwa matawi. Wale ambao sasa wametokana na nini? Wametokana na ule mzabibu ambao Mungu mkulima ameupanda. Wanaambiwa kuwa ni matawi. Nipatie ule mti. Patie ule mti. Fast, tunakimbiliana na muda. Huu ndio mzabibu. Sijui kama inaonekana hapa kwenye kamera. Mungu alipanda, alilima akapanda.
Na alipopanda akapanda mzabibu, mzabibu ulipoota ukaanza kutoa na matawi. Tunaona sote matawi haya. Tawi la kwanza, tawi la pili, tawi la tatu, la nne, ni matawi mengi. Sasa wale wanaoambatana na hili tawi ambao ni Yesu Kristo kama mti wa mzabibu, haya matawi ni sisi ambao tunajiita wanafunzi wa Yesu Kristo, ambao tunajiita ni wanani? Ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Ndio sisi matawi sote tunaambatana kwenye mzabibu, ambao mwanzilishi wa mzabibu ni Mungu aliyempanda Yesu Kristo, na Yesu Kristo akatoa matawi. Matawi haya yanaenda huko na kule. Sasa wale ambao wamefanyika kuwa wanafunzi wake lazima wawe matawi wa Yesu Kristo. Sasa akasema kweli, akasema hivi, kwa kuendelea kuunganishwa naye kama chanzo cha uhai, tunaweza kuzaa matunda katika ile tawi, katika ule mzabibu. Sisi hapa ndo tunaambiliwa, tunapoendelea kukaa katika huu mti, huu mzabibu, tunaweza tukazaa matunda kama vile haya matawi yalivyoambatanishwa kwa mti huu yakaanza kuzaa matunda ambayo tunayaona haya maua tuyaweke kama mfano ni matunda, yakaanza kuzaa matunda. Hayazai haya matunda kwa sababu wako independent? Hapana, kwa sababu wako dependent, kwa kuwa wako wanaambatana, wanaunganishwa kwa mzabibu ama kwa mti huu. Na sisi ambao tunafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, Yesu Kristo Mungu anatarajia vile tunavyoambatanishwa kwake ni lazima tuzae matunda. Mbili akasema, ama B, Mungu ndiye mkulima anayetunza matawi ili yapate kuzaa matunda. Mungu anatazamia sisi kuzaa matunda. Mungu huyo anataka sisi tuzae. Mungu ambaye aliweka mzabibu ndani ya shamba, na baada ya kuliweka mzabibu ndani ya shamba, mzabibu ukakuwa na ukaweka matawi ndani ya shamba. Mungu ambaye ni mkulima anaolitunza mzabibu wake, anaotunza mzabibu, labda anamwagilia maji katika nchi, labda anapalilia, labda anafukia mzabibu usiharibike. Anatarajia yale matawi yaliyotokana kwenye mzabibu wake waweze kuzaa matunda. Na hao wanaoambiliwa ni matawi ambayo yametokana kwa zabibu, ni mimi, ni wewe, ni Wakristo wale wanaosema I love you Jesus, I need to work for Jesus. Wanaambiliwa Mungu anavyotarajia kwetu, Mungu anavyotutazamia, anaona picha ya sisi kutuwe watu wa kuzaa matunda. Mungu ni nani? Huyo Mungu anayetaka sisi kuzaa matunda. Nitasoma Yohana 4 mstari wake wa 23. Yohana 4:23 hadi 25 hadi 24 anasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema Mungu ni nani, tayari maandiko yalishatujibia ya kwamba Mungu ni roho. Na kwa sababu Mungu ni roho, maandiko tena yakatuambia jinsi gani wale ambao ni matawi yanayotoka kwa zabibu yanapaswa na yanatakiwa kuabudu Mungu. Hii ni habari ambapo Yesu Kristo anatembea kutoka mahali akafika eneo, yani kwenye kisima. Alipofika kwenye kisima, Yesu Kristo akasema, nasikia njaa. Na alipoanza kusikia njaa, wanafunzi wake Yesu Kristo wakamwambia, Rabi anasikia njaa. Hapana, acha tushuke nchini twende tukanunulie chakula ili aache kula, anaweza akatufia njia huyu, njiani huyu. Wakashuka. Wao waliposhuka, ghafla mwanamke Msamaria Naye akaja kuchota maji kwenye kisima hicho hicho, akaanza kuchota maji. Yesu akamsogelea akamwambia, mwanamke, nisaidie maji ya kunywa. Mwanamke Msamaria akashangaa, yaani ni kitu ambacho ni kama vile surprise fulani ambayo ilitokea wakati huu kuona Yesu Myahudi anamuomba yeye Samaria maji ya kunywa, kitu ambacho kilikuwa ni haramu Myahudi kunywa maji ya Yahudi nani ya Samaria. Samaria kumpa Myahudi maji ni haramu. Walipokuwa wanafia ni eneo ya kusali, unaniomba mimi maji, wewe Myahudi, lini, toka lini unipatie haya maji? Toka lini nipatie, ulianza kuniomba maji wewe Myahudi? Yesu, mwanamke akasema, ninyi Wayahudi mnasema eneo itupasao ama ipasalo watu kuabudu ni Yerusalemu kwenye hekalu, lakini hacha nikwambie, na sisi mababu zetu walisali, waliabudu Mungu katika milima hii, lakini ninyi mnasema kwa eneo nzuri ya kuabudu tu hadi kwenda Yerusalemu. Walikuwa na vita hivyo, walikuwa na tabia hizo Wayahudi na Wasamaria. Eneo ya kusali, tunasali kwenye hekalu, sisi ndio tuna Mungu. Tunasali milimani, sisi ndio tuna Mungu. Tunasali mahali fulani, sisi ndio tuna Mungu. Sisi ni Wabembe ndio tuna Mungu, tunajua kusali. Sisi ni Wamethodisti ndio tuna Mungu, tunajua kusali. Sisi ni Wabatisti ndio tuna Mungu, tunajua kusali. Wengine huko hatuwajui, wengine huko. Mungu Yesu Kristo akamwambia kwa ubaguzi huu ambao munaishi nao katika kumwabudu Mungu, Mungu hawajui. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Sasa saa imekuja sasa hivi na ipo kabisa, imefika kwa sababu mkutano na mimi Yesu Kristo, ya kwamba waabudu halisi ni wale ambao tu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ambaye ni Yesu ni baba yangu anatafuta watu wao. Yeye ni roho, na kila anayetaka kumwabudu imempasa kuabudu Mungu katika kweli, roho na kweli, katika roho na kweli. Yaani maabudu kwa lugha nyingine ambao walikuwa wanaabudu Wafarisayo haikuwa maabudu ambayo yanajulikana hata mbinguni, kwa sababu haikuwa katika roho na katika kweli. Maabudu ambayo yalikuwa wanaabudu wa Samaria katika milima haikuwa katika roho na katika kweli, Mungu hakuwa anayajua. Lakini sisi ndio tunajua kuabudu kwenye milima, kwenye hekalu, kwenye milima, kwenye hekalu. Na hivyo ndivyo wengi wanakuwa ndani ya kanisa, Wakongomani, Warundi, ndani ya Wakongomani Wafuleru, Wabembe, ndani ya Wafuleru kuna vingine huko, na ndani ya Wakongomani sisi Walingala, watu wa Kasai, watu wa Mbuji-Mayi, watu wa Kananga, watu wa Kinshasa, maubaguzi hivyo hivyo, sisi ndio hivi, wale vile wale. Kanisa la Bwana kuliko kuonekana linasali Mungu kiroho, limekuwa kanisa ambalo liko tofauti na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Yesu Mungu ambaye ni mzabibu, Yesu Kristo ambaye ni mzabibu na Mungu ambaye ni mkulima, anatarajia sisi matawi tunaojulikana kwa jina lake tuweze kuzaa matunda. Akasema wataabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Yesu anatufundisha mambo kadhaa. Moja, kuwa katika roho huelekeza kwenye kiwango ambacho kuabudu kwa kweli kunaonekana. Huwezi kuanza kuabudu kwa kweli kama hujaanza kuwa katika roho. Sasa unapokuwa katika roho, kinakuelekeza wewe unayeabudu, inakuelekeza wewe kuwa kwenye viwango vya kuabudu ambako kweli inaanza sasa kutokea. Kweli inaanza kuwa ni matokeo ya wewe kuwa katika roho. Ni lazima mtu aje kwa Mungu kwa kujitoa kikamilifu na kuwa na roho inayoongozwa na kazi za Roho Mtakatifu. Huko ndiko kuabudu katika roho. Ujitoe kikamilifu. Mtu anayejitoa kikamilifu ni mtu ambaye amekuja mzima nzima. Mawazo yake yote ameyaweka kwa Yesu Kristo. Mwili wake wote ameweka kwa Yesu Kristo. Maisha yake yote ameyaweka kwa Yesu Kristo. Sio mguu wa kulia uko ndani ya kanisa, mguu wa kushoto uko nje ya kanisa.
Sikio la kulia liko ndani ya kanisa, sikio la kushoto liko nje ya kanisa, jicho la kulia liko ndani ya kanisa, jicho la kushoto liko nje ya kanisa. Unatangatanga, umekuwa a double minded person ambaye hana msimamo katika maisha yake yote. Mtu wa njia mbili mbili, utangatanga katika njia zake zote, hana msimamo. Yesu anaposema tumekuja kumtumikia, tuachane na kubaguza kusema sisi ndo hivi, sisi ndo vile, sisi ndo tunajua, hao ndo hawajui. Twende tumwabudu Yesu Kristo, sote tuanze kuzaa matunda. Sasa tunapokuwa katika kweli, ni lazima kwanza tujitoe kwa Mungu kikamilifu, tuenee kabisa jinsi tunavyojitoa. Yaani kama kitu kimekuwa kikamilifu, ni kitu ambacho kimeenea akijapungua percent hata moja. Kama inatakiwa 100%, yani hiyo hiyo 100% ujitoe nayo katika kumtumikia Yesu Kristo. Kama inatakiwa 50%, yani hiyo hiyo 50% ujitoe nayo na kuanza kumtumikia Yesu Kristo. Akasema pili, na mtu huyo ambaye anajiita ni Mkristo awe na roho, siyo mwili, awe na roho inayoongozwa na kazi za Roho Mtakatifu. Ukitaka kuabudu katika kweli, lazima uwe na roho inayoongozwa na kazi za Roho Mtakatifu na matunda ya Roho Mtakatifu. Akasema kweli ni nini? Unaposema unaabudu katika kweli, kweli Yesu Kristo ni kweli. Anajiita mimi ni njia, mimi ni kweli, mimi ni uzima. Yaani mimi ni njia ya kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa hiyo tunaposema tunaabudu katika kweli, tunahakikisha ya kwamba ama tunaaminisha watu ya kwamba Yesu Kristo alishakaa ndani yangu. Na kwa sababu tunajiaminisha sisi hiyo kweli ambayo ya Yesu Kristo imekuwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya roho zetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya maisha yetu, hiyo hiyo kweli inatarajia pia na sisi tulio naye tuanze kuzaa matunda yatakayoonekana nje ya watu wengine. Yesu akiwa ndani yangu aonekane nje, aonekane kwa maamuzi, aonekane kwa kuongea, aonekane kwa kuvaa, aonekane katika kila eneo ambapo unapokwenda. Ndio matunda ambayo Yesu Kristo anatarajia sisi tuzaa. Mungu anatarajia matawi yaweze kuzaa. Yesu Kristo ni kweli. Kwa hiyo tunaposema na kujidai sisi ni Wakristo, lakini bado tukiendelea kuishi tofauti na sawasawa na ile kinyume na ile kweli, sisi hatujamwabudu Mungu na wala Yesu hayumo ndani yetu na wala sisi si wa Kristo. Kwa hiyo kinachotarajiwa kwetu tunaposema tunajua kweli, lazima ile kweli ionekane ndani yetu, lile neno, injili ya kweli, ule Yesu Kristo, maneno yake aliyoyasema ndani ya Biblia yaonekane ndani yetu. Tofauti na hivyo, tunakuja kupoteza muda bure kanisani huku tukijiita sisi wa Kristo. Yohana 15 tena mstari wako wa pili hadi 8. Yohana 15:2 hadi 8.
Tunasoma Yohana sura ya 15 na mstari tunaanzia wa 2 hadi 8. Tunasoma katika jina la Yesu. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. 5.
Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. 7. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maono, ni maonyo ya Yesu Kristo. Anatupatia instruction. Kwa nini nimeleta huu mti? Acha nikwambie. Tumeleta huu mti leo kwa sababu ya kuleta ma instruction na tena demonstration ambayo ni tutaanza ni mtu ambaye ni mwanafunzi. Unaposema wewe ni mwanafunzi, kuona peke yake umsaidia mwanafunzi kukumbuka somo kwa 30%. Hii hali ambayo nakuonyesha kupitia huu mti itakusaidia kukumbuka ili somo kwa 30%. Kusikia peke yake bila kuonyesha vitu. Kusikia peke yake bila kuonyesha, yani nisimame hapa kuongeongea tu. Kusikia peke yake bila kuonyesha chochote umsaidia mwanafunzi kukumbuka somo 10%. Kuonyesha 30%. Kusikia tu ni 10%, 10% katika somo lote unakumbuka eneo la 10%. Na kusikia na kuona umsaidia mwanafunzi kukumbuka somo kwa 50%. Tunapochanga kusikia na kuona, mwanafunzi anapata 10% ya kuanza kulielewa somo, 50% ya kuanza kulielewa somo ama kulikumbuka somo. Na hapa ndipo tunapofeli Afrika, tunakuwa kwenye kusikia, hatuna kwenye kuona. Wazungu wako kwenye kusikia na kuona. Kwa hiyo uelewa wao umekuwa wa hali ya juu kwa sababu wanasikia na wanaona vile wanavyofundisha. Sisi hatuone, kwa hiyo tunapunguza 30%. Sasa kusikia, kuona na kuzungumza umsaidia mwanafunzi kukumbuka somo kwa 70%. Kusikia, kuona na mwanafunzi kuzungumza yale anayoambiwa inamsaidia yeye kukumbuka somo hili 70%. Kusikia, kuona, kuzungumza na kufanya kwa vitendo umsaidia mwanafunzi kukumbuka somo kwa 90%. Kwa jumla watu hujifunza kwa kuona kwa 85%, yani 83, na hujifunza kwa kusikia kwa 11% tu kusikia. Kwa hiyo kuona ndio kunaleta uelewa sana kuliko kusikia sikia kwenye radio. Sasa Yesu Kristo anasema nini hapa katika mstari wa pili? Kila tawi anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Yesu anatuita sisi ni matawi, kama vile alivyojiweka yeye kwenye mfano akasema yeye ni mzabibu. Ye Mungu anaitwa ni mkulima, kama vile mfano anaweka hapa mkulima ambaye yeye analitunza shamba. Ni nani mwenye shamba? Ni Mungu. Mzabibu na mwenye matawi yake ni mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Kila tawi ambalo ni sisi wa Kristo tunaomfuata Yesu Kristo anatembea, tuko na Yesu Kristo. Anasimama, anasimama. Yesu Kristo anarudi nyuma, tuko na Yesu Kristo hapa. Yesu Kristo anasimama, anasimama. Sasa kila tawi hili kama tulivyosema zamani, Yesu Kristo anasema lazima haya matawi yaanze kuzaa matunda. Ili tawi kama limechomoka hapa linaenda hivi, lazima huko Yesu Kristo anasema huku unapokwenda uanze kuzaa matunda. Kama hili limeanguka limechomoka linaenda hivi, Yesu Kristo ananiambia hivi, na huko unapokwenda uanze kuzaa matunda.
Kama wewe umetoka hapa, huko unapotoka uanze kuzaa matunda. Huyu mwingine anajiona wa mwisho sana, mimi ni wa mwisho sana, siwezi kuzaa matunda, ni wa mwisho sana, niko chini sana. Yesu Kristo bado anamwambia na wewe wa chini, zaa matunda. Kila tawi ambalo sasa limesema mimi sitozaa matunda, Yesu Kristo anasema nitaliondoa, nitaliondoa tawi hilo. Na tena akasema lile ambalo limezaa matunda, hilo tawi nitaliweka safi, nitalitengeneza ili lizidi kuzaa matunda zaidi. Kwa hiyo katika mfano na maneno yote hapa Yesu Kristo anajili zaidi sana na nini? Na matawi mawili, aina mbili za tawi ambalo linalozaa matunda na lingine ambalo alitaweza kuzaa matunda. Akasema lile ambalo alijaweza kuzaa matunda, hilo ni lazima likatwe litoke katika mti, na lile ambalo litazaa matunda ni lazima litengenezwe, liendelee katika kuanza kuzaa matunda kila wakati, kila saa, kila majira, matunda yaonekane. Matawi mawili. Sasa akasema kama vile mti huo wa kawaida, hapa sio Yesu, ni mti tu. Yesu anageuka, yeye anajiweka yeye ni Yesu, anaambia sasa tena kama vile huu mti kama vile tawi kwenye mti linapokaa kwenye mti linakuwa sawa na afya. Kwa nini? Mti unachukua maji kutoka chini ya ardhi na kuanza kupeleka virutubisho kwenye matawi. Matawi yanapatia haya mafei hizi na wanaita nini Kiswahili? Majani, ni majani. Wanapeleka kwenye majani, wanapeleka kwenye matunda. Unaona mti uko na afya. Sasa haya yote yanatokana kwa sababu mizizi inalisha mti. Mizizi inalisha mti na kuona mti uko sawa na afya. Kama vile tawi sasa linapokuwa kwenye mti na likishakatwa, hilo tawi linanyauka. Yaani yale maji ambayo yalikuwa yanatoka kwenye huu mti yanafika kwenye ile tawi, hatutaliona tena. Watu fanya nini? Uja na kulichukua lile tawi na kuanza kulitumikisha, labda wakalichoma kwenye moto. Yaani tawi linageuka huu mti. Huu ulikuwa ni mti, nilikuwa ni tawi labda kwenye mti. Watu wakaona labda haufai, matunda hayapo, si mtu wa ajabu, kata huu mti. Huu mti ukakatwa ukatolewa kwenye mti, baadaye ukakauka. So unaona inakauka, inaonekana sawa eh? So unaona inakauka. Hivi nikitaka kutumikisha mti ama moto, nikitaka kuwasha moto, ni rahisi sana kuchukua haya kuliko haya mabichi, sivyo eh? Nitakuja kuchukua haya matawi ambayo tayari yameshakatwa kwenye mti na kuyachukua na kuyatupa motoni na napika chakula, napika chochote kile. Ndivyo tunavyofananishwa na sisi wa Kristo. Wakati tunapokuwa kwa Yesu Kristo na tunazaa matunda, Yesu Kristo atazidi kupalilia. Mungu atazidi kuweka maji. Yesu Kristo atazidi kutufanya sisi tuendelee kuzaa matunda, tuendelee kuzaa matunda. Lakini wakati tunapoanza kukosa kuzaa matunda ndani ya kanisa, Yesu Kristo anasema sisi ni tawi, tutakatwa kwenye tawi. Na tunapokatwa kwenye tawi, tunaondolewa, tunatoka kwa Yesu Kristo, tunaanza kusimama hapa, tunanyauka. Ule roho ambayo ulikuwa naye haonekani tena. Yale lugha ambayo ulikuwa unazinena hazipo tena. Yale kuona ambayo ulikuwa unaona hauoni tena. Ile kujazwa Roho Mtakatifu haujazwi tena. Ile furaha ulikuwa nayo hauna tena. Ule upendo ambao ulikuwa nao hauna tena. Umenyauka. Mwingine ambaye anakuja kutafuta, anazunguka zunguka huko, anakuja kukukuta ndani ya kanisa huko, lakini huna Yesu. Anakuja kukukuta kwenye maisha na Yesu, unaenda huko na kule, lakini huna Yesu. Anaanza kukutumikisha na mwisho wa siku wewe unaenda kuzimu. Mwingine huyu ni shetani kabisa. Lakini kama vile tawi linapoungamanishwa kwa Yesu Kristo, tunaposimama ni lazima tuendelee kuzaa matunda. Tuendelee kufanya nini? Kuzaa matunda. Ndivyo Yesu Kristo anavyotuambia. Tunapokatwa kutoka kwake, sisi tumekufa, sisi tumenyauka, hatuna lolote ambalo tunaweza tukalitenda. Maana akasema hatuwezi tukafanya lolote bila Yesu Kristo. Hatuwezi tukahubiri bila Yesu Kristo. Hatuwezi tukashuhudia bila Yesu Kristo. Hatuwezi tukatoa sadaka bila Yesu Kristo. Hatuwezi lolote.
Kwa hiyo ili tuweze, tunatakiwa kukaa ndani ya Yesu Kristo, kuishi maisha yanayomkaribisha ni Yesu Kristo ili awe kiongozi wa maisha yetu. Akasema kila tawi. Yesu anazungumzia aina mbili za matawi yasiyozaa na yanayozaa. Moja, matawi yanayokoma kuzaa matunda, yani yale yasiyozaa ni yale ambayo hayana uhai ndani yao na imani yenye kustahimili na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mkristo ambaye hayuko kwa Yesu Kristo, tawi ambalo aliwezi likazaa tena ni lile tawi, ni yule Mkristo ambaye hana uhai ndani yake na imani lake na imani lenye kustahimili. Hana imani ndani, hana uhai ndani yake, hana imani lenye kustahimili na hana upendo kwa Kristo. Mtu huyo ni tawi ambalo alizai matunda. Mkristo huyo ni Mkristo ambaye azai matunda. Akasema yanapoacha kukata thamani, yanapoacha yale matawi ama yule mtu ama wale wa Kristo, yanapoacha kukaa ndani ya Kristo, ndipo Mungu anapo yahukumu na kuyakata ama na kuyakataa yale majani. Yule Mkristo anaposema mimi situmikie Yesu Kristo, sitaki kuishi maisha yale ambayo Yesu Kristo anataka mimi kuishi, Mungu anayakataa. Mungu anafanya nini? Anayakataa. Kwa hiyo hatayatengeneza tena, hayataweza kuzaa tena. Yatakuwa yanajiita ni Wakristo, lakini ambao tayari walishakataliwa. Watakuwa wanajiita ni matawi, lakini tayari wameshakatwa kwenye mti, kwenye mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Tawi lisilozaa matunda linakataliwa mbali. Yesu Kristo akasema matawi yenye kuzaa matunda ama Wakristo wenye kuzaa matunda ama wanafunzi wa Yesu Kristo wenye kuzaa matunda ni wale ama ni yale yenye uhai kwa sababu ya imani yao yenye kustahimili na kumpenda Kristo. Hao wanazaa matunda. Imani wako na uhai na imani lenye kustahimili na kuzaa matunda, na kuzaa matunda. Tuseme matunda, matunda na kuanza kuzaa matunda. Mkristo ndivyo alivyo. Tusiwe ndani ya kanisa bila mafundisho, tusiwe ndani ya kanisa na distractions, no. Hapa Yesu Kristo anaweka mambo yote clear. Unapoona unakuja na huna upendo na hutaki kutumikia Yesu Kristo, unakatwa kwenye tawi, kwenye mzabibu. Mungu anakukataa. Unapoanza kuja kwa Yesu Kristo na kuanza kumtumikia, kumpenda, yale matawi, wale wa Kristo wanaozaa matunda ni yale matawi yenye uhai kwa sababu ya imani yao yenye kustahimili na kumpenda Kristo. Sio wale waliokuwa wengi katika kanisa, ni wale waliokuwa na imani kwanza, wako na uhai, kisha imani lenye kustahimili, na pia wako na upendo kwa kupenda Kristo. Tunaweza tukawa milioni, lakini kama hatuna uhai, tunaweza tukawa milioni, lakini kama hatuna imani lenye kustahimili, tunaweza tukawa milioni ndani ya kanisa, lakini kama bado hakuna, kama hakuna upendo wa kumpenda Kristo, sisi ni matawi yasiyozaa. Kwa macho ya watu tutasema umebarikiwa. Mungu anasema nimeshakukata, nimeshakukataa. Bwana Mungu yule yuko bishop yuko na makanisa 24, lakini makanisa yake hayana uhai, hayana imani lenye kustahimili, hayana upendo wa kumpenda Kristo. Ni tawi ambalo alizai matunda, lakini yale yanayozaa matunda, hata kama ni watano ndani ya kanisa, wakiwa na uhai, wakiwa na imani lenye kustahimili na upendo wao kwa Kristo unaonekana, Mungu anasema unazaa matunda tofauti sana. Akasema hivyo. Unaona eh? Hata kwa tuangalie tunda ni nini kwanza. Tunda ni ubora wa tabia ya Kristo. Samani, tunda ni ubora wa tabia ya Kikristo inayomletea Mungu utukufu.
Kwa njia ya maisha na ushuhuda. Narudia, tunda ni nini ambalo huyu Yesu Kristo mzabibu anataka mimi tawi, wewe tawi, sisi matawi tuweze kuzaa yale matunda. Lile tunda ni nini? Tunda ni ubora wa tabia. Kwa hiyo ali kumbe tu vitu ambavyo anazotaka Mungu kuzaa vinaanziana na tabia. Tabia ni ubora wa tabia ya Kikristo, sio ya kidunia, sio ya Kiislamu, sio ya Kikatoliki. Ni ubora wa tabia ya Kikristo inayomletea nani? Mungu utukufu kwa njia ya maisha unayoyaishi wewe na kwa njia ya ushuhuda unaowafanya wengine washuhudie Yesu Kristo ndani yako. Hilo ndilo tunda la kwanza ambalo Mungu anaexpect kwa kila tawi. Hili tawi, hili tawi. Haya, hizi rangi tumesema ni matunda. Hizi rangi tumesema ni matunda. Tunda, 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 tunda. Sio unaona zinang'aa, eh? Rangi ziko sawa kabisa, zinaonekana. Ushuhuda wa mti huu na ukupendeza kwa mti huu ni kwa sababu hizi rangi. Wangetoa hizi rangi zote usingeitwa hua. Wangetoa hizi rangi zote waache hiki, wangekisema ni kiinti tu. Lakini kwa sababu hili huwa limepewa na matunda na marangi ambayo yanapendezesha na yanafurahisha macho. Na hivyo hivyo ndivyo Yesu Kristo anavyo expect kwetu sisi matawi wake. Watu wakituangalia waanze kuona vitu vizuri vizuri, waanze kuona matunda yanatufanya sisi tunafanya tuna meremeta meremeta, huyu anameremeta, huyu anang'aa, huyu anang'aa. Tabia ambayo tutakayoionyesha nje kama ushuhuda, tabia ambayo tutaweza kuishi kwenye maisha yetu kama ushuhuda na yenye ubora ambayo inaletea Mungu utukufu. Hilo ndilo tunda tunaloambiliwa sisi kuzaa ndani ya kanisa. Tunda ni ubora wa tabia ya Kikristo inayomletea Mungu utukufu kwa njia ya maisha na ushuhuda. Hapo tujiangalie sisi sote, tabia zetu zina ubora gani ambao zinaweza likapatia Mungu utukufu? Kidogo ikiongelewa kidogo umeshakasirika, huna tabia ya Yesu Kristo. Kidogo ikafia hiyo umeshakasirika, huna tabia ya Yesu Kristo. Mungu anaexpect sisi tuwe na tabia ama ubora wa tabia inayoletea Mungu utukufu. Hasira haitaletea Mungu utukufu. Uongee mambo ya watu wengine havitaletea Mungu utukufu. Yesu Kristo baada sasa tena akasema, kaeni ndani yangu. Kaeni wapi? Ndani yangu. Mwanafunzi, kaeni ndani yangu. Kaeni ndani yangu maanisha hivi: baada ya mtu kuamini Kristo na kusamehewa na anapokea uzima wa milele na nguvu ya kumwezesha kukaa ndani ya Kristo. Unapompokea Yesu Kristo, Mungu anakupatia Roho Mtakatifu. Kila Mkristo anaye Roho Mtakatifu. Una watu wako na Roho Mtakatifu hata kama wafurika, lakini ile hali ya kumpokea Yesu Kristo lazima nguvu ya wewe kuweza kustahimili, kuweza majaribu na kuyashinda. Mungu anakutokeza matokezo ya Roho Mtakatifu, yanakaa humo, ili au anakukumbusha, ili au anakufanya unajuta unapokosea. Huyo ni Roho Mtakatifu. Sasa unapompokea Yesu Kristo unapewa uwezo, nguvu na uwezo unasamani. Unapopokea Yesu Kristo unapokea uzima wa milele na nguvu ya kukuwezesha kukaa ndani ya Kristo. Baada ya kupokea nguvu hii, muamini anapaswa kukubali wajibu wake katika wokovu na kukaa ndani ya Kristo. Sasa hapo ni jukumu lako. Yesu Kristo, nilikuwa malaya nikatubu na kusamehe. Pokea ka nguvu wako, pokea nguvu hizo, uanze kufanya nini? Uanze kukaa ndani yangu. Wakati huo, ili hiyo nguvu isitoke ndani yako, ni wajibu wako wewe Mkristo, ni wajibu wako wewe mchungaji, ni wajibu wako wewe mama pastor kukaa vizuri na Yesu Kristo ili hii nguvu iweze kuishi, ili hii nguvu izidi kukaa ndani ya Yesu Kristo. Tofauti na hivyo, ukaanza mambo yako tofauti ambao Mungu hayapendi.
Ukaanza maisha ambayo Mungu hayapendi, unapigwa na shetani kwenye akili yako, unakasirika uko wewe mwenyewe. Mungu unamtoa, uko ndani ya Mungu, unatoka kabisa, unaachana na Kristo, unaanza kujipeleka vya kwako, unaanza kupeleka ibada kwa njia tofauti, mambo mengine yasiyofaa, Mungu unamuondoa. Yaani tunapo sasa mpokea hiyo Roho Mtakatifu ili akae na kuishi milele ndani ya maisha yetu, na sisi tuwe ndani ya Kristo. Ni jukumu letu, responsibility ni yetu ya kuanza kuhakikisha tunaleta matunda ama hali yenye ubora ama tabia yenye ubora ya Kikristo inayoletea Mungu utukufu. Sio umebatizwa leo, mfano umepokea Roho Mtakatifu leo, kesho umeanza malaya. Roho Mtakatifu atakaa ndani yako? Lazima atatoka. Tutakaje ndani ya Kristo? Yesu Kristo anataka sisi tukae aje ndani ya Kristo, kwa sababu tulikuja nyumbani, tukaja ndani ya nyumba hii, tukaanza kuinstall vitu na tukaweka viti ili tukae ndani ya nyumba hii. Na Yesu Kristo kama vile nyumba yetu, Yesu Kristo kama yeye anavyotaka sisi kukaa ndani yake, tutakaaje ndani ya Kristo? Akasema unanitii, unatii neno lake. Kucha hazitakusaidia kitu mama. Kucha hazitakusaidia, weka mawazo hapa, shetani asikuletee ma distractions. Yesu Kristo anasema hivi, ili uweze kukaa ndani yake, niangalie, ili uweze kukaa ndani ya Kristo ni lazima utii neno lake. Yaani sharti ya kwanza ili hali ya Yesu kukaa, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwanza anasema tii neno langu, hubiri mafundisho yaletayo toba, tii neno langu, tii neno langu. Ndio kukaa kwa Yesu Kristo. Mbili, anasema unadumisha tabia ya kufanya nini? Ya kuwa karibu naye katika wakati wowote. Unaanza kudumisha tabia ya kuwa karibu na Yesu Kristo. Utakuwaje? Utaidumishaje hiyo tabia? Unaanza maombi. Siku isipite bila wewe kupanga hata saa moja ya maombi, hata saa moja ya kuomba tu samaha, hata saa moja kusoma neno. Siku isipite. Kama vile siku ikipita unapokosa kwenda kazini unakasirika. Hivyo hivyo Mungu anataka na wewe siku hiyo isipite bila wewe kumgusia neno lake, kulisoma neno lake, kuomba, kupiga goti, kuomba samaha. Hiyo siku ikipita bila wewe kufanya hivyo, ukasirika kwamba leo sijamtendea Mungu haki. Unaanza kutafuta njia ya kujiweka karibu na upendo wake, karibu na Yesu Kristo. Tatu, kutii amri zake na kukaa katika upendo wake. Kutii amri za Mungu, unakaa katika upendo wake. Kushindwa kufanya hayo, tunakuwa kama tawi lililokatwa kwenye mzabibu, na hivyo hatuwezi lolote, wala Yesu hayumo ndani yetu. Tunaposhindwa kufollow hizi instructions zetu tatu ambazo nimezisoma hapa za ili sisi tuweze kuishi ndani ya Yesu Kristo, tunashindwa, tumelinganishwa sasa kama lile tawi ambalo limekatwa kwenye mzabibu, na kwa sababu hivyo hatuwezi lolote. Hata kama tukitoka hapa na kujivimbisha na tuko milionea, na hata kama sitaki Yesu niko milionea, naenda kufungua kanisa mahali fulani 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 fulani, Yesu Kristo anasema huwezi lolote. Wanaoweza lolote katika ulimwengu wa Mungu ni wale wanaojua wajibu wao wa taa kama tawi, ya kwamba kwanza niambatanishwe na mzabibu ambao ni Yesu Kristo. Pili, niletee Mungu ubora wa tabia ya Kikristo. Tatu, nianze aya mengine ma ABCD ambayo nimeyasoma hapa. Kwa hiyo ndiyo kukaa kwa Yesu Kristo. Vigezo vya kuwa ndani ya Kristo. Yohana nitasoma mimi 15:8 hadi 13 anasema hivi. 18:9 hadi 10, 15:8 hadi 19 hadi 13 anasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi na mimi nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, Kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hivyo ndivyo vigezo ambavyo Yesu Kristo ametuletea ili tuweze kukaa ndani yake. Agizo lake Yesu Kristo anasema, muyashike amri, muzishike amri zangu mimi, kama mimi nilivyoshika amri za Baba yangu nikakaa ndani ya Baba yangu, Baba yangu ndani yangu. Na ili ninyi muweze kukaa ndani yangu na mimi ndani yenu, mushike amri zangu. Na amri yangu ni hii, ni kwamba mupendane ninyi kwa ninyi. Tunapokosa kupendana ninyi sisi kwa sisi, sisi si tawi la Yesu Kristo. Kama ni Kristo yuko Amerika, anatumikia Kristo, tumpende, tumsikilize. Kama yuko Tokyo, kama yuko popote pale, Mkristo yule anayetumikia Mungu kwa mafundisho yake yanaeleweka, anaona haya, analenga Ukristo kabisa, huyu tumsapoti, huyu tumsamini. Lakini kazi ya Wakristo sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuvunjiana tamaa, kukatiana tamaa, kuvunjiana heshima, kutopenda jina la Yesu Kristo na kulitolitii, ili tuweze kukaa ndani ya Yesu Kristo, sio kuja kupiga gita ndani ya kanisa, ili kuweza kukaa ndani ya Yesu Kristo, sio kuja kuimba kwaya ndani ya kanisa, sio kuja kula mikate na kusoma mabuke ndani ya kanisa. Ni kupendana sisi kwa sisi, ni kushika amri za Yesu Kristo kama yeye alivyoshika za baba yake, na sisi tunalazimishwa tushike za kwake na tukae ndani yake. Akasema, na hili nawaambia ili furaha yangu ipate kuwa kwenu, itimizwe jamani, kushika na kupenda Yesu Kristo. Akasema hapa, kaeni ndani yangu. Muamini hana budi kuishi kwenye hali ya upendo wa Kristo Yesu, na anaendelea kusema kuwa jambo hili linafanyika kwa kuzishika amri za Yesu Kristo. Tukisha kushika amri, sheria, neno la Yesu Kristo, tukisha pendana pendo la undugu katika kanisa, katika jamii, tukisha kuwa wenye umoja, wenye amani, Yesu Kristo hapo sasa ndipo anatupatia ile amri ya sisi kuweza kuomba lolote na sisi tutajibiwa. Kama ni kufunga mbingu kama vile kufunga Elia ya kwamba nataka Australia miaka 5 kusinyeshe mvua, Mungu atatenda hivyo kwa kanisa lake. Nataka katika jina la Yesu Kristo, naomba leo wote waliofungwa kwenye maprizo jela wafunguliwe. Yatatendeka. Tunaambiwa tuombe lolote baada ya kupendana sisi kwa sisi, baada ya kushika amri za Yesu Kristo, baada ya kuwa ndani ya Yesu Kristo, tuombe lolote, tuseme lolote kwa Mungu na sisi tutatendewa. Hivyo atatukuzwa Baba aliye mbinguni. Sio tu kuja kudensi densi ndani ya kanisa. Kanisa lazima ionyeshe ma instructions ambazo zitafanya Kristo anaelewa anatoka wapi na anaenda wapi baadaye, ili siku ya mwisho akienda huko aungue kama kwa furaha kama alivyojichagulia, sio kwa kuungua kwa sababu alivyochagua mchungaji. Mchungaji lazima aweke mambo wazi. Tukishakaa ndani ya Yesu Kristo, tunaambiliwa tuombe lolote tunalotaka. Magonjwa yatatoka, ukimwi utapona, kansa itapona, diabete itapona, magonjwa yote, shida zote zitakoma katika kanisa, na kanisa litakuwa na afya kama mti huu, litazaa matunda kama mti huu, litakuwa na furaha kama mti huu, litafanya lolote na kila litakalo lifanya litafanikiwa. Tofauti na hivyo hatutafanikiwa. Tutakuwa kanisa watu 5, baadaye tukiongezeka 10 tunasambaratika. Tutafika watu 50, tukianza kuingia 60 tunasambaratika, kwa sababu hatumo ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hata tuangalie matunda kwa haraka haraka, matunda ambayo Yesu Kristo anatuambia. Wagalatia 5. Labda kwa sababu tumeona definition ya tunda. Sasa yale matunda ambayo tunatakiwa kuwa nayo kama Kristo. Wagalatia 5. Tayari? Wagalatia 5. Nisome mimi eh? Acha nisome.
Wagalatia 5.
5:22 hadi 24.
Tunasoma Wagalatia 5:22 hadi 24. Tunasoma katika jina la Yesu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Amen.
Amena. Hayo ndiyo matunda ambayo Kristo anatamani sasa yaonekane ndani ya Kristo. Moja anasema ni upendo. Upendo ni nini? Upendo ni hali ya kujali mwingine na kumfanyia mema bila kutaka malipo. Hali ya kujali mwingine na kumfanyia mema bila kutaka malipo. Huo ndio upendo. Yesu Kristo alipokuja hapa, nani aliomba nani malipo ya kwamba hivi kwa upendo wangu wa mimi kufa kwenu nataka mnilipe? Na hata angeomba nani angeweza kulipa? Tunaposema tuko ndani ya kanisa, kama tumetenda mema kwa watu, tunapokuwa ndani ya familia, kama tumetenda mema kwa watu, tusitarajie malipo. Tunapotarajia malipo, hatujafanya kwa upendo. Hiyo imekuwa business. Unaangalia hata kazini. Kesh jana ulikuja labda mapema kazini, leo umekuja mapema, lakini baada ya wiki umechelewa labda siku mbili, unakuja nyuma, wanaanza kukuataki. Na siku hizi zote za nyuma nilikuwa nakuonyesha upendo. Wow, wewe unakuja vizuri kazini. Oh, lakini siku mbili ambazo umezifanya tu baada ya kusifiwa hapo wanakugeuka. Yaani huo si upendo. Ni business. Kila mtu anataka faida. Kisha nyuma bwana unakula pesa zangu bure. Unakuja nyuma dakika 20 tena na kulipa hizo 20, hapana. Uje hapa zile saa zinazotakiwa ufanye kazi na urudi zile saa unazotakiwa. Sasa huo si upendo. Upendo wa mtu ni ule ambao unataka kumtumikia mtu lakini utarajie malipo ya kwamba nimekutoa Afrika afu unilipe, ama kwa sababu umenitoa Afrika uanze kunikandamiza Australia, ama umenitoa Afrika umenipeleka Amerika, Ulaya, uanze kunitumikisha kama mtumishi. Wewe haujanifanyia hayo yote kwa upendo, umefanya kwa sababu ujulikane na wewe uliuita watu. Lakini yule aliyetenda jambo kwa ajili ya Kristo, kwa upendo wa Kikristo, kwa upendo wa Yesu Kristo, tunaalikwa na tunaambiwa ni kitu ambacho tunalazimishwa kukitenda, ya kwamba tusitarajie malipo kutoka kwa mtu huyo ambaye tumetendea mema. Tunda la pili ambalo Mungu anataka sisi kufanya ni furaha. Furaha ni nini? Furaha ni hisia ama hisia ya furaha itokanayo na upendo, neema, baraka, ahadi na ukaribu wa Mungu ambayo ni ya wale tu wanaomwamini Kristo. Furaha ni ya wale tu wanaomwamini Yesu Kristo. Unaweza ukaona Diamond ukazani wako na furaha. Unaweza ukaona wengine huku wa Beyonce ukazani wako na furaha. Hawana furaha. Furaha hii ambayo inazungumziwa hapa inatokana na upendo, neema na ukaribu wa Mungu, na ni ya wale tu wanaomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Hao hata kama hawana pesa leo, bado utawakuta nyumba zao ziko na furaha. Hao hata kama hawajaolewa leo, bado utawakuta wako na furaha. Hao hata kama wakiachwa leo, hao utawakuta wajinyonge wako na furaha. Mungu atatenda.
Uaminifu, fadhili, akasema tunda la tatu ni fadhili. Fadhili ni nini? Fadhili ni hali ya kutotaka kumdhuru mtu yeyote au kumsababishia mtu mwingine maumivu. Hiyo ndiyo fadhili. Ile hali ya kusema nikifanya haya, nikichukua haya maamuzi, hayataleta maumivu kwa watu wanaonizunguka, hayataleta maumivu kwa mtoto, kwa mume, kwa jirani, kwa Mkristo mwenzangu. Ukiwa hivi utaacha, utasema hapana, sitafanya hivi, hata fadhili, hata viache, hata viache, unavifunika. Amani, samani, uaminifu ya nne. Uaminifu ni nini? Uaminifu ni msimamo na utiifu usioyumba kwa mtu ambaye umeunganishwa naye kwa ahadi, kujitoa, kuaminika na ukweli. Uaminifu ni hali ya kutoyumba kwenye maneno. Amani ambayo ni tunda ambalo tumepewa, tunda la tano, utulivu. Hiyo ndio amani. Amani ni utulivu wa moyo na mawazo yenye msingi katika ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati ya muamini na Baba yake wa mbinguni. Hiyo ndiyo amani. Tuangalie hapa. Wakati tulipokuwa Kongo, amani ilikosekana. Tukasema kwa ili Mungu tunahitaji tukimbilie kwenye nchi ya amani. Tukakimbia Tanzania ambako tulizani ni amani. Kufika Tanzania, chakula wakaanza kupunguza vyakula. Ungao mgomo, watu wakaanza kugoma, watu wakaanza kufa, watu wakaanza kuteseka na njaa, umaskini. Kambi watu wakaanza kutoka, siwezi kaishi tena kambini, acha niende wapi? Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam unakamatwa, wewe ni mhamiaji haramu. Yaani kufika kule unakuta ni vita vingine ambavyo si vita vya masasi, si vita vya mabomu, lakini bado hakujawa amani. Tukamlilia Mungu. Mungu, nataka kwenda nchi ya tatu nipate amani mimi na familia yangu. Tukaja Australia, tukaja Ulaya, tukaja Amerika. Kufika Australia tukasema tumefika kwenye nchi yenye chakula, kweli ina chakula. Tukafika Amerika tukakuta ni nchi yenye chakula. Tukafika Uingereza, Ulaya tukakuta kuna chakula. Tulipovamia kuanza kula chakula, madiabeti yakaanza, yani kisukari kikaanza, kansa zikaanza, mapresha yakaanza, magonjwa yanayotokana na vyakula ambavyo tulitamani kuvila kule Afrika. Kufika hapa vikaanza kutumiza na magonjwa, mabilizi na mambo mengine, mambo watu ambao walikuwa sawa Afrika wakalilia kuja kupata amani Ulaya. Kufika hapa wakasahau Yesu Kristo. Watu ambao walikuwa vizuri Afrika, kwa sababu kufika hapa wakawa walevi. Wa vijana walikuja sawa, wakaingia kwenye pombe, wengine wakaishia kwenye jela. Wanasema labda ningeishi Afrika, labda ningetumikia Mungu. Kwa hiyo tukinaposema amani duniani nzima hakuna amani. Amani ni tunda la Roho na linapatikana only kwa Yesu Kristo. Na ili uone kama uko na amani, sio kuangalia nchi yetu watu hawapigani. Eti Kongo hakuna amani kwa sababu watu wanapigana. Mtu anaweza kuwa Kongo ambapo wanapigana vita na akawa na amani kwa sababu anaangalia connection yake kati yeye na Mungu wake. Kama kuna usalama, kama kuna amani kati mimi na Mungu, maisha ninayoyaishi kati mimi na Mungu yako sawa sawa, yanaanza kukutuliza moyo, mawazo yanaanza kukutuliza moyo. Hiyo ndiyo amani, kuwa connected na Mungu wako na muumba wako na Yesu Kristo. Amani pekee duniani yapatikana kwa Yesu Kristo. Amani pekee duniani yaonekana kwa Mungu Baba. Duniani pote utazunguka utakuta vilio na shida za kila aina, lakini unapokuwa na Mungu yote anasema nayaondoa. Ndio maana akasema jifunzeni kwangu, jivikeni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni nyote mliosumbuliwa na mizigo ya dhambi, taabu, shida, magonjwa, yote nitawapumzisha. Amani iko kwa Yesu Kristo tu. Na kwa sababu ya hiyo, kama sisi ni Wakristo, tunaambiliwa amani ni tunda la Roho, sio tunda la Russia kwenda kutetea Gaza, sio tunda la Amerika kwenda kutetea Israeli, ni tunda la Roho ambalo linakuwa kwa mtu, ni kwa inakuja na mtu Inaanza kumletea mtu kwanza utulivu wa moyo na mawazo. Unatulizwa moyo, unatulizwa mawazo. Anasema hivi, ni utulivu wa moyo, amani hiyo inayotokana kwa Mungu, na mawazo yenye msingi katika ufahamu kwamba mambo yote ni mazuri kati ya muamini na Baba yake wa mbinguni. Kama uko sawa na Mungu, uko na amani. Kama uko sawa na Mungu, huna amani. Hata kama unaishi Australia, milionea, bilionea, pressure, PM, hauna amani. Amani iko kwa waamini wanaomwamini Yesu Kristo, haswa pale mwamini anapoangalia hivi ninavyoishi, hivi niko sawa na Mungu wangu, naongea kwa lugha na na maono, naongea sikia sauti ya Roho Mtakatifu, nafanya kazi Yesu, nafanyia Yesu Kristo kazi. Hiyo ni amani, hiyo ni furaha, hiyo ni utulivu wa moyo. Sio napokea milioni 5 kwa wiki, ni distractions. Mwisho wa siku kuzimu ipo. Tunda lingine ambalo linakuja ni uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni hali ya ustahimilivu, kutokuwa mwepesi wa hasira au kukata tamaa. Huo ndio uvumilivu. Lingine linakuja upole. Upole ni nini? Upole kuzuia pamoja na nguvu na ujasiri. Wakati watu hawasemi, wanasema huyu jamani mpole. Baadaye wanaanza kukasirika. Akikasirika wanasema watu wapole wanakuwaga na hasira. Upole wa wanadamu wanaangalia mtu asemi, lakini upole wa Mungu anaangalia mtu anajizuia, mtu anakuwa na ujasiri, mtu anayotuliza vitu. Lakini mtu asemi sana kwa kweli, lakini kidogo ukimsababisha kidogo amekasirika, huyu ni mpole? Huyo si mpole, ni upole wa kidunia. Na mambo anayotenda duniani chini chini huko, watu wakishajua wanasema nashangaa yule kaka kumbe yuko hivi. Huyu hakuwa mpole. Mpole anakataa yote, anashindwa kukata tamaa. Kama ni magonjwa, naenda kwa Yesu Kristo, ipo siku ataniponya. Kama ni kazi, inaenda kwa Yesu Kristo, ipo siku atanipatia. Sio kukata tamaa kwa uzembe uzembe. Mpole. Akasema kiasi ni tunda lingine linalotulilolisoma, kuwa na ukiasi. Ukiasi, kiasi ni nini? Mtu kuweza kuzishinda tamaa zake mwenyewe na uchu, ikihusisha uaminifu kwa viapo vya ndoa na usafi. Ile hali ya wewe kuweza kushinda tamaa ndani ya kanisa katika kumtumikia Mungu ndio kiasi. Ile hali ya wewe kushinda tamaa kwenye maisha yako, kwenye akili zako, na ukajambatanisha na Yesu Kristo tu, ndiyo niko sijawa na nyumba nitapata, Mungu atanipatia, kuliko kuanza kutoa kafara ili upate nyumba. Ile hali ya wewe kukurizika na ile eneo ambayo uko nayo, ile eneo ambayo wamekuweka, rizika. Lakini asiyekuwa na kiasi, nataka niwe mchungaji, nataka niwe mwimbaji, nataka niwe kile, kufika pale nataka nifanye kile, oh, nataka nipate milioni 5, nataka alishapata 5, nataka niwe na 10. Mwisho wa siku anamdambukia kwenye mikono ya shetani, kwa sababu hatulii, hana kiasi. Akasema utu wema. Utu wema ni hiari kubwa kwa ajili ya kweli. Utu wema ni hiari kubwa kwa ajili ya kweli na haki, na chuki dhidi ya uovu, na chuki dhidi ya uovu ndiyo utu wema. Ukiwa na utu wema, unakuwa na kweli, unakuwa na haki, na unaanza kuchukia uovu wowote ndani ya maisha yako. Unaanza kukataa kusema uongo. Unaanza kuchukia kwenda kwenye pati zisizofaa. Unaanza kuchukia kuabudu mashetani. Lakini pia utu wema, mtu aliyekuwa na utu wema, utu wema huweza kuonyeshwa katika kufanya matendo mema au katika kukemea na kukosoa uovu. Huo ni utu wema. Kukosoa uovu, kukataa yote, na kama mtu akisema akaanza kufanya maovu ndani ya kanisa, kosoa, kemea. Ndani ya familia, kosoa, kemea. Ukiwa unafanya hivyo, kwa wanadamu atakasirika, Anajivuna, anajiona yeye ni Mungu, anajiona yeye ni nani. Kwa Mungu anasema huo ndio utu wema. Kuchukia, kuwa na haki, kuwa na kweli, kuchukia uovu, kukemea uovu na kukosea na kukosoa uovu. Sio mimi niko na utu wema, na unapewa rushwa hapa, unapewa huko, unachukua hiki, ufiche siri, unaficha siri ya maovu, una utu wema. Sasa Biblia ikatuambia baada ya kujua haya matunda yote, ikasema na wale waliokuwa wa Kristo, wale wanaosema ni tawi la mzabibu, wale waliosema wanazaa matunda haya yote tuliyo explain hapa, Biblia inatuambia hao wamesulubisha mwili na tamaa zake zote, mwili na matendo yake yote. Lakini kama unajiita wewe ni Kristo, haya uyashiki, haya uyagusi, na mwili wako unashinda kufanya nini? Kuusulubisha. Wewe si wa Kristo, bali unaongozwa na mwili. Na unapoongozwa na mwili, mwili nao una matunda yake ambayo yako tofauti na haya ambayo tumeyasema. Katika matunda ya mwili, watu ukiwa wa kuongozwa na mwili ambao umeshindwa kuua na kuusulubisha mwili na matunda na tamaa zake zote, kunaanza kuonekana matunda ya uongo, kunaanza kuonekana matunda ya umbea, kunaanza kuonekana matunda ya uasherati, kunaanza kuonekana matunda ya faraka, kunaanza kuonekana kutokuwa na suluhu, usuda, kunaanza kuonekana matengano, fujo, watu kuelewana, mambo yasiyokuwa, maasi, ulevi, uasherati, kuabudu sanamu. Haya yote mtu anayotenda matendo hayo ya mwili yuko chini ya sheria, mbinguni haingii. Lakini mtu akiyatenda haya matendo ya Roho na yumo ndani ya kanisa na kanisa likiwa hivi, sisi tumekuwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu, na lolote tutakaloliomba tutabarikiwa na Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, wewe ni Mungu.